Prefects wameongea. I want all the students to be focused to know that what brought you to this institution ni mambo ya academic na mambo ya walimu. Mimi niko hapa na sub county directors, principal ataniambia walimu gani mnataka, which subjects, so that when I go back to the county director, nahakikisha those teachers are here. Tumewaleta hapa shule mpate walimu wa kutosha. Nataka nisikie wasichana na wavulana, you are disciplined, you are focused kwa mambo ya education. Sitakuwa mzuri. Na mtu yeyote mwenye analeta hiyo mambo mengine yenye hatutaki kusoma kufuatilia, as a friend advise him or her, please, you are in a wrong place. You need to change so that we can move together. We need to build a name, a name that can reflect our institution. Sawa, si ndivyo?
So mtihani mtapita, na pia mkuwe na nidhamu, nidhamu itawapeleka mbali. Kuna mtu anaitwa Chinua Achebe, aliandika kitabu inaitwa Things Fall Apart. Chinua Achebe says, that book says, whoever respects the great paves way for his own greatness. So if you respect your principal, then your future is bright. If you respect your deputies, the future is bright.
Today, I also want to say thank you for setting aside time to tell me, welcome, madam. Asanteni sana. I am very humbled. I have never been welcome in any school the way you have done it today. You are great students, you are good students, and I want to ride on the theme of the day, reflection and transformation for better performance, to assure you students, I will walk with you. I will walk with you as you transform into better students. I will walk with you academically. I will walk with you spiritually. I will walk with you even in co-curricular activities as you transform into better beings. The Ministry of Education and Teacher Service Commission also wish to give my service pledge. I will work. I will implement the curriculum effectively and efficiently in this school.
Next year wanafunzi wale ambao wako grade 9 wanaingia secondary school. Most of our colleagues hawajafanyia what is called retooling. Tunafaa tujue wanafunzi hao nimesikia hawakai kama vile nyinyi mnakaa. Hiyo nyinyi huwa mnakaa kama mko kwa basi mmepanda Webuye Escort mko mnaenda Nairobi. Au watoto nasikia sasa hivi wanakaa table round hivi kama wenye wanakula chakula. Na wanasoma. Hiyo mambo inafaa tuelezwe tujue. Then the school should be prepared early. Tujue ni pathways ngapi kila shule inaenda kuoffer. So that kama ni music tukuwe na walimu wa music, tukuwe na walimu wa art, home science, tukuwe na hao walimu kwa kila shule, kuwe na labs so that hii mambo ya CBC iweze kuendelea vizuri. Capitation, pesa serikali inaleta late na sometimes inaleta very little amount of money. Nimeona kwa gazeti juzi kuna shule huko chini ilipata 87 shillings. 87 shillings as capitation. This is a joke of the highest order. Let us be serious as a government when we say we are supporting these schools. Kama ni kuweka pale pesa, mambo ya NEMIS, wametoka kwa NEMIS, saa hizi wameleta sijui ingine inaitwa KEMIS. It is confusing schools na quality of learning is being disturbed. Then lastly, about politics in schools. As we do politics, we like to urge communities outside there, the political class and what have you. Let us try to keep politics out away from schools so that we let the TSC, the original TSC, the way it used to run, let the principals run the programs supported by the PTA and the church with immense support.